Ladies and gentlemen, boys and girls, wherever you are, it's the Not You Podcast, and we back again. It's the original Fit KE. Ukipenda Eugene na niko na dadangu hapa wa kipekee. I hope mtamsikia leo.
Kwani wanisikia hivyo siku zingine?
Sijui
Reality check.
kama nakusikia.
Mambo guys, kwa majina naitwa Kins Menja. Yeah, and I'm the polite one.
Josh Colito from Costa Rica, Puerto Rico. And we are back again and again. Next week pia tutakuwa hapa again.
Lois Mwangi, welcome back.
Still with a PH.
Smile.
And I say, leo tafadhali hii energy ya sai mnatumia mother energy ndogo sana nsi.
Namjua tuwasikii.
Gani?
Hii energy. Oh my engineer.
Wananikopi juu I'm the polite.
No, manze. Asa nafoongea by the way, ama viboko zitatembea hapa.
Hey.
Ama waende home.
Serious. Asa amekamkuasikiza mtu amesubscribe anasema no tune ndio hii ndio kwanza haki.
Hey.
Akicheza afu anapata msee anakuambia naitwa Eugene. Na welcome back.
Mimi naitwa Eugene, mimi naitwa Eugene.
Anyway, it's yet another day, beautiful day. Manze, imekuwa amazing. How's your day by the way? Mmeshindaje leo?
Day.
Mi yangu imekuwa fiti. Nimelala. Nilikuwa na weekend refu, nimelala leo. Leo nimeingia gym saa 5 4 for something. So 5 nilikuwa nimeanza kutrain wasee. By the time nafika 7 mi nilikuwa nobody. I was super tired. Nikapigia another colleague of mine kama nishikilie gym, nikasema niaje kitanda, here I come. Nilipiga singeanza kuanzia from saa 2 hadi 12 napigiwa simu. Kuna nilikuwa na a lunch date some place, some kienyeji place.
Gosh, pole basi.
Kienyeji hapa Yaya tu kuna bizini ya kienyeji manzee. Ai, chakula zingine zina donjo mbaya sana.
Tena tu peke yako hawezi tutagama nini.
So I was called.
Ilikuwa date.
Nilikuwa date manzee.
Joshua, ilikuwa
Na
Manzee.
date.
So nataka nile na mbogi.
dancing partner wako.
Okutubaya.
So unataka ukuwe third party.
Na mbogi ati
Na dancing partner wako.
Sasa ilikuwa
Wewe ukaange tu kukaa tu hapo.
Don't speculate. Don't speculate ni nani anaweza kuwa aliniita.
maybe alisema kienyeji.
But it's a client kinda
Twende tukula.
Hakuwa na kienyeji.
Ah,
Hakuwa na
trainer.
place.
Hakuna takeaway.
mwenye alimuita si kienyeji.
It was a client trainer treat.
Yes.
So a client just offered me to for lunch and I was like,
Oh, ungeanza hivyo.
Like client client.
client like not like the way you're speculating. This is
Oh,
Ungeanza tu hivyo sasa singe plug in.
oh, nyi mna hey.
Nimefikiria tu umepigiwa simu nini.
I hope si mwanaume.
Shida iko wapi hata mwanaume akimwita?
Hey, mwanao. A date is a date is a date.
Eh, ati
So ni so long
It doesn't have.
Eugene, ngoja, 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 ngoja.
as ni wewe kiniita date lunch ya
Wacha nikuulize swali.
Sasa shida ni nini?
Wacha nikuulize swali, wacha nikuulize swali.
uliza uliza.
Date ni date bana.
Si lazima ikuwe romantic date.
Ngoja, si usikie kwanza.
Hai.
Si mimi naongea.
Sibona.
Yaje Yujo.
Fiti bro.
Mazi nataka tuende no date.
Ah, hapo
Hey.
Eh?
chezi kwa hivyo. Hapo chezi kwa hivyo.
But that pia ni normal.
Hapo okay, ina au unajua hizi kwa approach hizi kwa
That's normal.
Mazi naweza taka tuende no date mazi.
hivyo inaweza kuwa ni aje studio. Leo kwa area. Kuna shughuli fulani tuongelee but utatokea hivi some place wewe usijali nitagharamia some stuff.
Yeah.
But that's normal.
That's a date.
It's a date, it's normal.
But me I can't call it a date.
It's the day
It's a date.
I don't know.
of
I don't know. It sounds weird.
Since that day, that date tumeset.
Yes, it's a date, but for me it sounds weird.
So I went there, I ate some fish manzi. Peke yangu
But hujasema ni mwanaume, umesema ni mwanaume.
mna sijasema nyinyi ndo mna speculate ni nani na
Hajasema si ni Steve ameanza kumwingilia.
Oh.
napenda vile mna speculate manzi. Napenda hivyo.
Ah, tunajua mimi napenda vitu precise.
Oh, na kani mwanamke ama ni mwanaume.
Hata mimi, thank you.
But client acha
Apparently unaweza jua, unaweza guess ni client mgani.
Wacha kama ni client ni client bana.
Ah, we nyamaza, kwani
Ni client tu.
Dancing partner
Confidential.
sisi tunataka kujua.
wake.
No.
Confidential.
Dancing partner ndasema tu dancing partner.
Yeah.
But to be precise,
Huyu na yako na wivu. Na story si yako.
the client what
ni client called me for a lunch date. Unda aliniamsha by the way, nikaamuka cha tulikuwa tumeet saa 7. Ikabidi ameningoja hadi saa 8. So nikaenda hapo manzee.
Tuambie kwanza kani chali ama ni mzee.
Na bado akubaye food. Mi siwezi kuongojea.
Kama ngoja mwanaume atangoja kweli. Si ushapata answer.
Mwanaume atangoja, utangoja.
Oh, sawa, sorry.
Si mimi ni kukula tu. Nani uko wapi? Uko around?
Ah, you basi next time bro.
Kuja basi, sawa.
For a woman, for a man, sorry. For a woman, we had some it was just a treat to ile tu yeah, today I feel like buying a lunch.
Good time.
When will you be free?
Nice.
And yeah, I'll be free.
Mbona mimi sina such clients?
Nikaamuka, nikaenda.
And my clients wa poa.
So nikafika huko yaya, I realized, hey, wait a minute, there's a friend of mine, also a client of mine, alifungua job ya baba by there is a nice place.
Anafanya spa and barber thing and pedicure and whatever, facial, kila kitu. So nikaenda huko akaniambia Eugene, umefika. Pia akataka kusema umekula, nikasema ai, mnataka kunimaliza. Mungu bariki pia wengine.
Ungetubebea.
Mungu atabariki wengine. Hii yote ni yangu kweli. So nikakuwa hapo na ni tukashoot some content. Yeah, at least kupush brand yake and the biz and yeah, that's how my day was and nikarudi gym kuangalia watu wana train naje.
Okay.
Imekuwa busy, I can say. Kinda.
What a busy man.
Very busy.
Well, for me sikupata mtu wa kunibuyia lunch.
Yenye imeanza na well.
Ati yeah, well naka
Bana.
Mi sikupata wa kunibuyia lunch. My clients, you should see what other clients are doing. And of course, pia mi nililala. Yeah, I had like sleep that I had to, nilikuwa nizishikanishe nizimalizishe.
Mimi zilinipata leo mbaya.
Like I had backup sleep from sijui siku gani. So for me, si kama huyu ati yo nilikuwa nishachoka. Mi nilibidi nimekunywa pill ndo nilale.
Ah.
Na nikalala, niliamka saa 8, nikatoka, nikaenda home, nikakula, nikarudi. Nothing else.
Sleeping. You're sleeping on a Monday watu wakihustle.
Umesahau.
Watu wana hustle Monday, wewe una sleep.
This time sijasahau.
Leo hujasahau.
Leo sijasahau.
Cause it's ni leo, juu ni leo.
But before tufike leo, for me, I've had a very busy week and
As always.
but this week imekuwa super busy. Oh no, last week. So today being a Monday, at least sijakuwa that busy. Nilikuwa tu nimerelax kiasi. Kurest. Ndo ni catch up with you guys.
Usilale hapa.
Nisilale hapa, yeah.
Ah, umechelewa.
Si nilikuwa nimelala kama ndugu yangu.
Unatuweka.
Wewe ukanipigia late.
Ulikuwa umelala bro, naona nadhani unaingia tao.
Na hii podcast, Monday mnalala, watu wanaamuka kwenda makazi.
Si inategemea hao watu walikuwa hao wana work Monday to Friday.
What's wrong? Ni struggle zao.
Kazi zao ni lini?
Ah.
Na sisi unaweza pata kazi yetu inaanza Tuesday to Sunday. Lakini Sunday no. Tuesday to Saturday.
Okay.
Funny thing, pia mimi leo nimelala sana hapa kwa Steve. Juu jana nili have meeting hadi asubuhi, not today morning, like an overnight meeting.
Uliumwa na sese flat. Oh.
So nikajiambia nikikaa home ati nijidanganye, nitatoka time sitakuwa na haraka, nitakuwa najidanganya. So nikasema acha nikuje ni lale wapi hapa kwa Steve. Nikafika very early, around 1 ama 2.
I don't know, mimi sikuwa.
Si nilikupigia simu. Nikakuja nikalala. Yeah, that is how my day was.
Your weekend?
It's your time.
Oh, ni mimi naongea. Tunasema madei ama
Just ni leo tu.
Isikuwe tena ati ni story umetubaka hapa hadi next last year.
Ni leo.
Leo.
si airtime ni yangu.
Unaweza guza hata wiki.
Wewe
Si airtime ni yangu.
Leo
jibambe, achana na yeye.
Unataka vile unataka tu.
unataka yani, si ati.
Achana na yeye, wewe jibambe.
Mi weekend yangu imekuwa legit. At least hakujakuwa na pressure mingi ya kazi. My today was awesome as well. I thought I'll be indoors but nikaitwa job. Ay, but imekuwa poa.
Nice.
Yeah.
Nice. Fantastic. Fantastic. Wow. So today being a random Monday for some of us, juu mi kama mimi imekuwa tu hivyo tu. Like I didn't plan anything and things just were flowing. So being a random Monday, I think we'll have random topics just to see how we can juggle our mind here and there.
What?
Sawa sawa.
Off guard.
So for example, last week, it was last week, is when Bahati were releasing a series on Netflix. By the way, that's a milestone for Pige Makofi manze. Yeah, manze,
Yeah.
having a reality show on Netflix, mostly more so in Kenya, hakuna yenye imefika hiyo milestone. So they've done it. Tukaona pale watu wakipiga ma launching ni nini, wakienda mpiga ma attire, kina Simple Boy pale piga masuti, alikuitwa, watu walienda manze, watu walienda.
Simple Boy alikuwa. Hata mimi
Gachagua pia ali grace the event manze. Kidogo kidogo nikasikia list, Kolito karibu aitwe.
Alikuwa amelala.
Sijui shida ilikuwa nini, ati sijui ni
Ikafikia kwake ikakatwa.
List ikaishia wakasema ah, kumejaa.
Invitation ikakatwa.
Kumejaa.
Hey, what's up? What's up? Hey.
Au ningekuja na mbogi.
Au kuona huyu anaweza kama na jeshi na budget tight.
Sawa.
So how's the take about the reality show being displayed on Netflix, guys?
I think I'll start. As much as I don't watch the reality shows, but for me, I celebrate Bahati and Diana. That was a milestone for the creatives, for the actors as well. Because I watched the trailer na nikaona ameincorporate kila mtu.
Sure.
Most of the people, yeah. So for me, I really felt that was, I mean, that's the way. When you're being given an opportunity, you tag along your friends, you tag along people who you work with in the industry.
Sure.
So for me, I felt that was a very big milestone for the Bahatis and Kenya at large, and for the creatives as well. About the event, actually watched it. Sikuwa najua what's happening. But sasa, because I follow the deputy president, it can notify.
Kwanza sure.
So say I went to watch. It was well planned. It was a simple one, but very unique as well. And then thanks to the deputy president, because it was a last minute invite and he came through.
Oh, nice.
Yeah, unajua second in command akikuja kwa event yako, it's not just a small event.
That this huge.
It means it's a big event, and he has the interest. The government has the interest for the creatives as well. One day later, I saw a video of Prezzo, and I really didn't feel good, especially for the person who recorded.
Yeah.
Even if you are looking for viewership, I mean, Prezzo is a human being, so si ati ni angel. So for me, I felt there was no need of recording that and releasing it. You get? When it comes to sickness, that's a private,
Confidential thing.
yes, it's a confidential thing. And then, somebody fainting in public is not something that unaweza taka kupiga kiki nayo.
True.
Actually, the person who did that, that was unprofessional. Yeah. Na creatives tukuwe na utu kule nje.
Really.
As much as tunatafuta content, tukuwe na utu. Let's measure what we can record and let's measure what we can't record and let the world see. Wewe ndani sasa akiona mtoto wake aone nini, unajua?
The family also.
Exactly.
Actually, he felt so bad.
Exactly. So let's measure what we put out there.
Who felt so bad.
Yeah.
Okay, even if you noticed you had recorded that, aunge release.
Yeah, true.
Yeah. Yeah, for the other party as well. It's for your interest, but consider the other party as well. Yeah. Yeah, but it was a vibe.
And then, funny thing about that, yeah, Prezzo, funny thing, that guy went ahead and asked him if he could use that as clout because he was launching something the next day.
Yeah.
Unfortunately. Ndio uone humanity imekuwa kitu watu hawana kabisa. Huyu ni mtu bado ako hospitali. But you still went ahead, umerelease video, and bado unamuuliza if you guys can use that video to promote something.
Promote.
Hata kama ni yake, still it doesn't make sense because hiyo haikuwa for clout. Like,
Ni mtu mgani record? Usiogope, whisper basi ni mtaje. Whisper ni mtaje basi. No, ni whisper tu.
Kama uko na za ndani, uko na za ndani eh.
No, hakuna haja.
Usiogope. But the person who recorded that, shame on you.
Ah, that's shame on you.
Yeah, shame on you.
Shame on you. Shame on you.
I told that person, shame on you, and I'll repeat.
Tuambie ni nani.
Hapana, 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 hakuna haja.
Asiseme ni nani.
Hakuna haja.
Whisper basi.
Ni fala tu fulani.
But shame on you. But ali pull down, alisikiza akaambiwa pull down. But sa hata waki pull down,
Hey, ukipula watu wangapi wamepata?
Hiyo watu wengi washa
isha sambaa, so
Inaenda.
download. Yeah.
haiku make sense sana.
Yeah.
So for me, about the show, the reality show, first things first, awase wali respect, walikuwa na hiyo fact yenye waliweka hiyo secret. I don't know how they managed that,
Hey, bye.
Yeah, true, true.
considering our creatives Wote wako kwa hiyo reality show na hisi kitu imeshutiwa na siku moja.
In a series.
Traveling to coast, they did not post. No one posted it kwa social media. Coming back, hiyo sijui anniversary, everything there, hakuna mtu alileak anything out. That was quite something.
Yeah.
Kulingana na what I know about Kenyan creatives, that was a job well done. And then that's a milestone for the creatives pia, because saizi naona wakiadvocate iache kukua Africa pekee, yeah, iende outside Africa, and that's a really good thing juu watu wame take positively from the video quality, from the outfits, from the alafu uzuri niliona watu wakicomment wakisema inakaa scripted.
African thing based in inter.
Hii kitu ishaandikwa hata ikianza, scripted and unscripted. So it's you to know what to take in, what not to take in. You going there and typing just looks scripted. Sisi tunapenda hiyo script. Mimi personally, mimi napenda hiyo script and the whole setup thing from their life wakianza nini.
Sema wewe.
It's really an inspiration to very many people who think love does not exist and all that.
Why you facing this side?
Yeah. It's really quite an inspiration to very, very many people wenye wanasemanga age is something to consider, wenye wanakuanga more of dem haifai kukuwa mtu mkubwa, something to, alafu ati huwezi toka na mtu from pale chini mgrow. Ina inspire watu wengi sana.
Yeah.
Wao wengi ni kina nani? Juu si nyinyi, si nyinyi, si nyinyi.
Itawaramba. It's not me, it's true. Me ni inspire.
It is not inspiring you.
Josh, hapa kuna watu ina inspire hapa kweli.
Me, imagine ina
I
Eh?
inspire in this way.
Inakuinspire aje?
Ah,
Let me tell you,
wouldn't date a younger guy, and I
Inakuinspire aje?
let me tell you ina inspire aje.
wouldn't date a younger guy, and I wouldn't date a guy that is tuko chini.
the way you guys talk here, nyinyi mnakaa
Let me tell you how
Mi siwezi, siko inspired.
ku inspire na vitu kaa hizi.
this whole thing is inspiring me as a human, or rather as a woman, is to support my man in whatsoever. Si ati Diana alipata Bahati akiwa broke.
Yenyewe alipata bahati.
No.
Ilikuwa bahati mwenye
Alipata bahati.
No, listen.
ako na bahati.
Even if you go and watch that, wakipeana hiyo story, kuna pata anauliza, Bahati anauliza Diana, "Kwani uliniokota kwa streets?" Like seti alikuwa actually Bahati alikuwa kwa verge yake ya ku blow up. Seti alimpata akiwa vibaya sana.
Exactly. Alikuwa thousandaire.
So no, like what I'm trying to mean is hawa ni wase wameliftiana, huyo amebring this, huyo amebring this. Na seti alimpata kama hana.
But what I know, little that I know about anaitwa Diana, eh?
Exactly.
She's a very hardworking lady.
Yeah.
That is true.
True.
Same as Bahati.
Mm-hmm.
Very, very. I think Bahati is that person who will try something, either it works or it doesn't. At some point, alisimama MP.
Sure.
Yeah.
Kwanza alianza na tiketi ya nini?
So TNA.
I think ni TNA.
TNA amani. Jubilee. Jubilee, sorry. Jubilee.
Waka nini?
Yes.
Kafanya. Kwanza alianza na ODM ama ni nini?
Yes, alianza na ODM, then akaenda Jubilee.
Waka nini Jubilee juu chances were not.
Yeah.
Wamesema no.
Ilikuwa nini? You know?
Like ni msee
Jubilee.
Jubilee, eh?
mwenye ako willing, akilose amelose,
Alianza Jubilee. And then akaenda
Akaenda ODM.
Onda akataka
Ajaingia.
Akanyang'anywa ticket.
akanyang'anywa ticket.
Akakuwa independent.
Akakuwa independent.
Ah.
but he's a go-getter.
Akalia kama mtoto.
Yeah, he's a go-getter.
As a go get sure.
And then pia ana inspire guys that love your woman out there.
He's a go-getter.
Like love your woman loudly. Unasikia alisema aje? But he said ye ange, yeah, I've watched it.
You watched the series? Oh, nice.
Alisema yeye angepata hiyo kiti. Yeah? Angepea Diana hata KICC. Mwambie, "My woman, take this."
Sasa sikia. Singeipanda sasa KICC.
Sasa unaona wewe unaiangalia kwa side ya kukuwa na wivu. Just because yours hasn't worked doesn't mean ya kila mtu haija
So,
Okay, you're welcome.
work. That is for you, just work on yourself as you get the person who will make yours work. So far, achana na ya Diana na Bahati since isha work. You heal.
Sure.
Hakuna mtu ako na shida na relationship yao.
Uko nayo?
Nimekuambia they don't inspire me. It's not that I'm against their love.
No, I'm not at the, hata siko kwa kuinspire.
I've said they just don't inspire me, my friend.
Nisha move kwa part ya kuinspire. My point hapo ni ati for men, just don't be afraid to love your woman loudly.
Yes, nimesema si I'm happy for them. Just because I don't like Like it does not mean that I disapprove of it.
That is why I'm telling you to go and heal.
God, please. You can be okay with people dating whoever they want to date. That doesn't mean that if I don't date them, now I'm angry.
But yours is coming from a bitter side. Yours is coming from a bitter side.
Because I wouldn't date the same.
Exactly. That is coming from a achana
Wow.
My type is not their
na like
Hold up, hold
type.
Okay,
up, hold up, hold up,
exactly.
calm down,
So
hold up.
ladies.
And then shida iko sasa wivu imeingilia
achana na wao.
Eh, eh.
Calm down, ladies.
wapi kama mimi si
Ni Bahati na Diana sisi
It's okay. It's okay.
mimi huyu ananishangaza na
sasa.
It's okay.
nimemwambia it's because you've come to me in my healing era.
Airstrip.
We get you.
You've come to me in my healing relax, let me say it.
We get you.
I'm in my Christian era. If you found me months ago, I would have flipped you. Wait, nikome. Anyway.
Please heal.
What were you saying?
Hata sijui.
Heal.
I was saying.
Uh-uh. On the Bahati thing.
Oh. Before I
Juu
Ushasahau.
fikiria, let me just say it.
nini uko kwenye zooming.
For me, I was impressed with the film industry sahi vile imekuwa taken to another level.
Mm.
First ilikuwa King Kaka. King Kaka, wakina Abel pia, they are doing a great job. So sahii film industry in Kenya imeanza kukua like noticed.
Mm.
So kama uko a fan before, you are able to see
The work.
like Kenyans, we have creative minds.
Mm-hmm.
And way back ilianza na Butita kuingia Netflix. Pia alikeep it as a secret, and after that ikaboom vile ilitoka akitranslate the English film. So for Bahati, mi kenye nilikuwa impressed kabisa ni the outfit.
Hey, sasa walipiga investment.
Yeah.
So alikuwa anapiga luku mpaka nasema, kweli kwa hii kitu ameinvest.
Mm-hmm.
Au ma designers wapo wame work.
Sio uongo ya true.
I think wame try ku bring something haikai local. Hata watu wakisema this thing is scripted, you should know that every reality is scripted.
Yeah.
Sure.
Mm.
Kweli.
Unaweza feel because this is our own, so una feel hii juu umezoea, wewe unataka scripted za watu wa majuu. But if you understand the industry, yes, utajua like okay, it's scripted, but kuna ile yenye your brain inataka kuona out of the norm. Hao wanaweza pata wana pick some things that zina happen kwa marriages. Unapata hey, dem anataka kufanya hivi, maybe hao wenyewe wafanyi, but you'll get you as a lady, or umepata 3 kids or 4, unataka like kutoa the womb.
The womb.
Ama Diana was I've watched 2 episodes, but Diana was saying like anataka yes, afanye ni wasak the fat, badala a train all through, anataka the fat itolewe, hataki kupatia gym
Liposuction. Liposuction. Mm.
Hataki
Like how Foina did.
instructor all the work.
hata pesa bana.
And Bahati was speaking about having another kid, unaona, so kumekuwa na drama in there, kuna so many dramas.
Good dramas.
Yes, inaweza kuwa like, this is too much drama, but you know, one thing inaweza happen kwa your marriage, and another one it happen kwa someone else marriage.
Mm-hmm.
So hao ni kama wame bring up hizi vitu zenye huwa zina happen kwa marriage.
Yeah.
Meaning money is not everything. You can have money but you still have problems.
Sure.
So your problems zina get bigger. So for me naweza sema for the film and for Bahati, that was a good job. Juu hadi the quality of the video mpaka uko like, hey, hii ni Kenya tunafanya this thing na iko Netflix. Iko Netflix juu unaweza ona like, iko Netflix but iko too basic. But niliona nikakuwa like, okay.
You are old. It was nice. It was nice.
Nika learn ku appreciate. So people out there, I'm sure kama Bahati angekuwa your cousin ama your uncle, unge watch that film na unge post. Umeona? Because you are not related, uko, I'm sure Steve akifanya kitu, all of us tuta support because we want to push it.
Kweli. Yeah.
So someone else, because we don't know him, na we are not related, we don't want to post something like that.
So we should learn to appreciate our own first before you go out there.
True.
Yeah.
Yeah, that's good.
That's deep. Okay, to the lady.
No. Eugene, yes.
I mean, yeah, yake.
Wacha niongee.
Give the lady
Ongea.
Wacha niongee.
opportunity.
Give the lady opportunity.
Yeah. Okay.
Wacha nisikike.
The lady in black
Guys,
Yes, trip.
on the forehead.
I'm not
Sorry, Menja.
I'm fearfully and wonderfully made.
Hallelujah.
Sina forehead, we.
Yote.
Ina bounce light.
Ni yako, ni Mungu alipeana. Haikupea utakataa.
Tina bounce light.
Acha niongee nikiwa hivi.
Unajua kwa photography kuna kitu inaitwa reflector.
Ishine hivyo. Anyway, mnatuma content yangu ipotee.
Next time utapaka powder before tuanze.
Ati kukinyesha mtu anaweza kunywa chai hapa chini.
Nyinyi mnambody shame. It's not good. Not good. It's not good It's not good at all.
Have you heard her? Have you heard her? Me, I will forever for her.
It's not good at all.
Huyu msichana.
Acha ongea, acha ongea.
If you get a chance to
Acha ongea.
Huyu.
this measure, utilize the chance.
That is true.
Mlima.
Mi naambianga watu, anytime you have a chance to put me down, when niweke juu when it's your turn, mi
Nani?
You will suffer.
sinanga huruma, mi sinanga huruma.
Na hata jali kama kuna watu.
Which
Na uzuri hatukuogopi siku hizi.
it's true. Na hata sijaliki kama unajua huyo mtu, hata kama ni wako na walima wote.
What?
Ndio maana utaweza.
All right. Back to me. For me personally, I'm a Diana B fan. Kila mtu anajua, like me, I love that.
Si hatujui.
Nyi hamjui basi juu nyi si fan wangu. But fans wangu.
Kwani tukue fan wako una provide nini hapa?
Ongea.
Sawa basi, sema story yako. Sema kenye nilikuwa niseme, wewe
Acha
Pole
mwenye una
acha Menja ongea.
Menja, pole, pole.
providingi. Si wewe ndio umeprovide sana hadi nimeamka.
Pole celebrity, pole celebrity, sina ubaya.
Before I was rudely interrupted.
Interrupted. Proceed on.
I'm a Diana B fan, guys. Me, I love her. And I think she's a very good businesswoman. Like, whatever she touches blows up.
Sure. It's good.
Like, hiyo ndo mi ninajua. For the film, I've not seen it. Like, sija watch, but nimeona the small, small clips. Me, all I can say is that hizo nyumba ziko wapi? Where? People have those houses.
Yeah.
We, watu huku nje mnaishi.
Kwanza the last one.
That's nice. This Kenya.
Na mimi nasemanga ninaishi.
Maana usitembeage tu city.
Baya ni kwa
Enda Runda, Karen, side zao kwa Jalas.
Sasa sikia. Guys, nitaanza kutembea juu. We, mimi nilikuwa naangalia nyumba niko like, hawa watu wako Kenya kweli? Yo, and the good thing that I loved about her, and this is I heard from somebody else, yati nili investigate. They used like Kenyan watu wa kushona wanaitwaje?
see fundis,
Hawaitwi fundi.
Tailors.
tailors,
Stylist.
Hawiti,
tailors,
Tailors.
Stylist.
tuende na hizo. Wale waku it was
designers.
Designers.
hey, Jesu wakwa. Mi sijui kuiweka guys, but nishikanisheni kwa kichwa yenyu.
Yeah.
Aha.
Okay.
Si ndio?
Usishautie mafans lakini.
Nimewashautia wapi?
Atuwafikirie kwa kichwa yao.
Siwaishikanishe what I'm trying to say, like
Like picture.
picture this, like you use a Kenyan designer anatengeneza hiyo nguo alafu wewe unavaa. Like it's yet yeah, Eugene anajua what I'm you see, you guys, you're smart.
Promoting your own.
Hivyo shikanisheni hivyo that way.
Nice.
Yeah. Now the fact that anabaiwa helicopter.
We are waiting.
Heli?
Helicopter. Kwa nini itwa?
Tumesema helicopter.
Helicopter.
The fact that atabaiwa helicopter, we.
Itakuwa bad.
Na mimi hata sijaanza kumatch shati.
Unangoja?
But no, kila mtu na time yake.
Kila mtu ana time yake. Wow.
Niko bad. Only that.
Wow, that's amazing. But, back no, bye.
Bye guys.
Kwa tumemaliza podcast. Ama usiku niongee.
Huyo uko depressed na hizo nyumba.
Hizo nyumba zinaku.
Na unajua prices.
Anyway, the Bahatis manze ase wametuonyesha as in you can work with your partner and it works. Kuna wale like, weka tu kwa nyumba.
Mi mzee ndo nitafanya kila kitu, but I've seen the chemistry and kani kusema marrying the right person, then walipatana.
Yeah, true.
Marrying the right person, that's what happens. Like you are building the empire together. There's a time nilisemanga mzee, mi siwezi wa msee tu wako tu. You have to come, you have to bring something. We need to do something together, like as a team.
True.
Like hii ni we are cultivating an empire. And for sure, the Bahati is a good example of showing how the Bahati empire is being created. It's not by ati mwanaume tu ndo anafanya kila kitu.
Yeah.
You might be there, maybe you have the financial flex of freedom there. You can do whatever you are, but it's beautiful building it pamoja na mtu wako juu. Hii ni kitu hata ukitoka kama Bahati for God's sake akufe, bado nani anaweza run the empire tu vizuri, cause everything wali work pamoja from the there down.
True.
So the reality kenye nilipenda hiyo show, one thing, quality ya video on top notch, and then the language. Kuna wasi wata act film ni watumia ngoso kuportray, yani kila kitu from A to Z kizungu tu, but all embrace kuna Swahili part unasikia sheng kidogo kidogo pale, like as it's just reality show, like these people, yeah, for me hapo wametuweka mahali. And then the fact right now unaona wasi wanaiwatch, umemekika kuwa number one trending reality show Netflix.
Mm.
Yes, number one. Still number one.
So yeah, so it's something that is positive.
Hello. Okay. Okay.
Ingekuwa kitu mbaya, hata those who are trolling it, they're still watching, they're giving it the numbers.
They're still watching. Yeah.
Mm.
So hopefully we'll tutaipata mali wakisema juu wamesema iko in closed doors in Africa. Netflix, mfanye jambo manzi, mfanye jambo. This thing also watu wako diaspora, they need to see. We have Kenyans from USA, UK, wanafaa waone hizi vitu, msee waone how.
Yeah, true.
Yeah, us from the
Yeah, and also it's a motivating factor there, knowing that you can get someone and who someone, not any person, someone who believes in your dreams. Like Diana ni kama mtu aliona huyu mjango nikimwachilia kuna mtu atapita na yeye, maybe anaweza mess ama anaweza blossom na yeye.
mm,
So Diana saw the man with a vision, a man who is hardworking, naye akaona mimi nikiekele hardworking yangu hapa manzee, tuta create empire fiti sana juu at the end of the day, as much we are the head wanaume, women play a big role to shaping us men.
the backbone.
Yeah.
Naget uno naambia, wewe umezoea, just like for example as a bachelor umezoea kuingia kwa nyumba unatupanisha kiatu pale, socks pale nini, but this time if you ever, kama uko na mwanamke amekujua vizuri, anajua wewe tabia yako ni hivi, day one ataona hivi akwambia hapana.
Mm.
So this time unaweka, it's simple that way, it's simple. Yani next time by one week ushajua routine, by then ikifika kwa nyumba be wangu apendangi hivi na vile, una get.
True.
So for a woman like Diana anafaa pigwe yani huyu msee kama si yeye manze Baha
Mm.
Yeah, it's true.
is either angeenda kwa mtaro ama ingeenda side ingine. And with all the trolls wamekuwa wakipata kwa social media manze, bado watoko pamoja manze, ime as in that shows manze, kelele za huko nje hata zipigwe tu like, but as a family we know what we are working for.
Yeah, I'm taking their skin.
As a family we know what we are going for. You know, so Diana manze ameshikilia hiyo stuff manze, na hata ikifika mahali ati sioni reason ya wasi hata wanaweza achana mahali or something. They have created a lot of things together, as in I know in an era of people not believing relationship working, and that's why like ndio, because that's what you believe, aye tayana tu mahali, but with the picture of all those the events wamefanya watu wakiwa pamoja, there's no reason for those people even.
Mm.
Ukisikia kitu kama imefanyika manze ni shetani tu.
Mm.
Takuwa
Yote
I'm also seeing it in this
heartbroken.
manze,
angle. It may create a lot of job opportunities.
sure manze, kwa hiyo ina
Sana.
Because ukiangalia kwa senye walikuwa kwa hiyo set, the cameras, the lighting, the sound guys, unajua hata kwa set kuna kuanga na wase wa chakula, makeup
hata mtu wa mic food, yeah,
Transport.
artist, transport.
lots of
That film is,
Perfect.
it was an expensive one. So imepatiana a lot of employments to the industry, be it film, be it makeup, be it
hata Transport logistics also, what?
Yes, dressing and yeah, that was that. So you can imagine if we have the reality shows like 10 right now in Kenya, job opportunities zitakuwa mob sana.
Ah, watu wakosi job.
Sana.
True.
The cameramen watasikia poa, nini, vijana watazidi kuwa empowered out here. Yeah, but I think ame lay foundation and a very strong foundation.
A good one. Sure.
Hata the brand.
Mtu mwingine mwenye atakam kubeat whatever they have done, they will have to think outside the box.
Sure.
Yeah.
But mnaona ni kama, but hii sasa reality hii ya kina King Kaka. I don't know ni vile bado haijatoka, but if people wenye walikuwa hapo wakiwatch ikilaunchiwa, that thing inakupea goosebumps, by the way, because it's the reality of how everything is ghetto, na watu wako kwa the rich families and all that.
Ghetto.
Like it's all monkey business. By the way, like venye tu wameita monkey business, kila kitu.
Ile kwanza ilikuwa bado monkey business.
Gani Kamtupe?
Kamtupe.
That was Kamtupe.
Oh.
Kamtupe, I saw that. I watched that.
Like hiyo monkey business really tunaingoja sana itoke, because now hiyo as much as si
It okay.
Itakuwa moto.
reality, kwanza from the shooting, from the tu hiyo kufilm tu, and then the script there, it was perfect.
Perfect.
Amazing.
And it's high time also the government, like nasikia wanatengenezewa sijui studios mahali and some place, but it's high chance also they put money, as in good money. We have good actors in Kenya, manze. We have good actress in Kenya, manze.
Yeah, for
Kenya tu ina lack tu ni ile hata ya production level. Unajua hii Bahati ile alimwaga pesa hapa. Is either alimwaga pesa ama kuna just juu ana work na so much, so many endorsement companies will come through big time juu the quality unaangalia nyo hapa hii ni do. So the problem with our industry maybe in terms of feeling ni tu financial provider tu ndo ataprovide your finances and a capital tu ya kufanya shughuli, but the rest of the people we have, manze, kama ni makeup artist tuko nao, kama ni maartist nao ni mango, ni ngori juu ya ngori, kama ni actresses tuko nao mabeta.
The capital.
So I think also the government should play a big role in that.
Yeah, I think just to add that the government is working towards it, especially when the president visited Tyler Perry.
Ilifungua macho,
Hey, I was there, manze, and I'm like, wow.
asikuwa natenga tu.
Yani that's a city within a city.
A city. It's just for acting.
That thing is crazy. Just for acting. Hata sets zinaweza fanyika hapo 10 na watu wasi interrupt each other. Yes.
Yo land ni how many hectares?
I am really not sure.
Acres, sorry.
It's big.
But ushaenda place yani una feel like wow. Yani kuna estate ndani ya estate, kuna streets ndani ya streets, but Tyler Perry has really worked on, and it was a challenge. I'm glad the president went there.
So,
So definitely, I'm very sure the government will do something because Tyler Perry is coming to Kenya.
Oh, nice.
Yeah. So definitely akuji kutembea tu Kenya kuenda Masai Mara. Anakuja and probably they'll work on something. And that's why the creatives pia walichukuliwa kwenda US, at least kwenda kuwitness.
Kuona.
Unajua there's another thing to witness and there's another thing watching. Unajua watching unaweza sema hiyo imekuwa exaggerated. But you know, being in the grounds, that's a different story.
Yeah.
Yeah, that's a totally different story. And for me, I really felt, wow, Kenya, we need to do something.
We have a long way.
We need to step up.
We will.
Because people out there, they are really working extremely hard.
We as creatives, we will.
Unasema hizo makeja, they are fully functional. Like hata unaweza lala ndani mkichapa set zenu nini nini, kuna maji, kuna toi, fully furnished mse. Si ati ile deco yenye Wakenya si utengeneza tu deco then after film mnabomoa.
Bomoa.
That's a permanent structure that's there. Yeah. So Kenyans, hopefully the government will work on something that will really empower the youth and the film industry in Kenya.
Yeah, anyway. Ndio.
I think Nigeria is doing something.
Hey, Nigeria.
Hey,
Hey, Nigeria.
Au kata tax when it comes to film.
Nigeria, they are.
Au cut a lot of tax when they are bringing the cameras. Yeah, it's not that expensive as Kenya. Yeah.
Nice.
So hopefully,
That makes sense.
Juu
We shall get there.
The government will do something when it comes to
ukiangalia Nigerian South Africans, wanashoot vitu kali kali.
yeah, yeah.
Sana.
Because Nigerians right now, they're on another level as well. When it comes to film industry, they have a lot of films out there. Even just on Netflix, crazy, crazy.
You ukiona from the stylists. Kwanza Nigeria ndo tuna get the best stylists from.
Mm.
Kwa manguo, nywele.
Yeah.
Mm.
So, hao watu wako way
Oh, okay.
Hata kwa baking industry.
above.
Most classes
Kwa?
Kwa baking.
zinaendwa huko. Yeah.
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 Hello.
Nilidharau kumbe kuna something there.
Most 3D baking classes ni you get the best from Nigeria or Uganda.
Oh,
Haka Uganda hapa pia kuna kitu.
Uganda, there's one teacher who is like the best of the best.
abana babusilima.
Mm.
Hello. Nice. Interesting. Interesting.
That's nice, that's nice.
Interesting.
For me na feel like hii kucreate sahii vile content vile zinacreatiwa, as in the film inacreatiwa, investors wanaogopa like kuweka 50 million kwa one film
Mm.
because of the returns.
Mm.
Uko sure?
You know, hawezi enda mahali uwekelee pesa alafu ukijua like hii pesa yangu naenda ku ni
Mm.
Whatever.
waste.
True.
Lazima kukuwe na something.
Yeah.
A good example, for example, like wacha tutumie, juu tunatumia Bahati, let's use that. Au ukiangalia their YouTube channel ni more like the reality show.
Yeah.
Ukifuata vile wanaendanga wakitoa content ni more like that. So hii ni vile tu wame shorten na wakaisweeten ile ku bring a lot of dramas. Juu hakuna reality poa without dramas.
Of course.
Hata kuna there is this one yenye ilikuwanga ya Kenya kitambo, ile yenye hadi kina huyu mwenye nasema alianguka alikuwa Prezo.
Prezo.
Yenye alikuwa ndani ilikuwa
Nairobi something.
Nairobi Diaries.
Diaries ama ni
Nairobi Diaries. Pia hiyo wenye wakati Prezo alikam kwa interview alisema yeah, they were scripted. So and unapata hiyo ilikuwa na so many dramas as well.
Dramas.
So sahii tumeanza ku incorporate that, and money ikitolewa lazima irudi. So the film industry sahii ni kama ni mtoto, but it's going to get there.
It's promising.
Juu nilikuwa nasikia hawa watu wanasema kama King Kaka alikuwa anasema like ametumia like yeah, the first Kamtupe alitumia over half an M juu alikuwa na try tu.
Come to Najaribu tu.
Hii ingine ametumia more than 8 mic ku try ku bring the as in watu waone hii kitu ni kama inaweza.
Quality.
And ukiangalia ukitoa hiyo 8 million ukiipeleka majuu, that's a low budget film.
Yeah.
Yeah, by the way, that's a low
Very low.
So hiyo tunafaa tukiangalia hivyo tunajua like where we are, ina sell wapi.
budget.
Range wapi?
And if you get someone mwenye anaweza weka like 100 million, unajua hiyo ni 100 million Kenya shillings. Ukiweka in dollars hiyo ni like at ni 10,000 ama 100,000, $10,000. Ukiangalia film industry zote kubwa, yani film zenye zimesell like ni $150 million na wamemake 1 billion. Wengine wameenda hasara. Kuna so many movies wameenda hasara like wamerisk, wametumia over a billion in a movie na in dollars.
Kuna kitu ni risk tu.
Huku Kenya unaweza toa bilioni ati unaweka kwa movie.
Mi hata milioni.
But ukiangalia hizo movies zenye zime shoot to that level, walitumia like 250 million to make that movie and wanapata like over 1 billion. That's a profit,
Na hiyo si pesa ya one time. That's a lifetime.
yeah.
That's a lifetime profit.
That's a profit and a half.
Ah, okay. I believe kuna watu wako ready kurisk mahali, those risk takers. Kuna moja tu itatokea na itapewa say the hope to invest in a film.
But before hata mtu hata like
Ama wale watu wa wash wash pia tu wanaweza mwage tu pesa huko. Iko nini?
bado unajua hakuna pesa rahisi kupata.
Abu, acha nikwambie. Najua hizi ma industry mnala hizi za majuu music nini, kweli pesa zilikuwa zinaoshwa aje? Invest huko do tu.
It's true.
Ubakingi na hiyo pesa.
But before time to get to hapo, you just choose what you have to get to where you want to.
Yeah, that's why our creatives wako na wanajipush ile to extent kuonyesha what they can give.
Wanajipush kweli, like saizi ndo naona
Yes, they are right now they are pushing
Watu wanajipush.
Hata tusiangalie creative, tuangalie
saizi.
as in actors also.
actors. Unajua actors pia wana complain we are not getting paid vile
Actors, yes.
It's true.
inafaa.
And they're not, by the way.
Okay, so it's where the industry also it is. So mnasema tu stories za dollar investors.
Yeah.
So tunaangalia
Ah, but kuna wakora. Oh, yes, wanaweza kuja, unaambiwa kuja shoot. It's something small we want to start. Wewe unalipwa a certain amount of money.
kumbe ni record.
So kuna hao wenye wanafanya hizi vitu, hao ndo wakora.
Oh,
So unapata
wanalima.
Ni kama hii drama imekuwa recently ya Jay Matubia from this show ya Toxic.
unanyoroshwa.
See, I don't know if it was clout from this actress Audi. She was saying that she acted there but hakulipwa. But people were saying it's clout to push the show, the movie.
The
But still, ukipea mtu kazi kama hiyo, because I'm so sure saizi imesonga, the show is selling a bit. Juu pia ako na endorsements and all that. Juu kuna kwanga na ads in between kwa hiyo show, so that means kuna do inaingia. But sasa huwezi jua kama ni clout ama ni something.
But before worked, oh, ameapia kwa nini zake mara ngapi?
Audi kwa pia as in
Kwa hizo hiyo movie ya Jackie.
so far
Hiyo si ni stuff yenye iko YouTube.
Kwa YouTube.
so far I think kama twice kwa episodes mbili.
No, before wa PS kuna ile like not even just before uitwe kuna
Contract ama
Yeah.
show. Before ungie kwa set, hii show iko hivi na hivi na hivi. So setting before ndo nasema okay, inaweza kuwa kama ni idea do na kupiwa, that's another reason.
Sikatai
Na kama alikubali kuapia kwa the movie without kuangalia story ya do ama in exposure.
Yeah. Alipo ni ile kitu mnataka kunilipa nayo.
exposure.
Sometimes there's a
But sasa
Yeah.
good exposure.
skia, but sasa
Like for example, uapie kwa nini ya Eddie Butita.
True.
skia, but sasa
Imekupia milestone.
But hata na nikikuja.
nani anapewa exposure hapo? Audi has been in the film industry all through.
Ndo nasema okay, ndo
Oh.
nasema we don't know between them.
Yeah, hatuwezi jua. Ndio maana nimesema pia hatuwezi jua if this is clout, because before you get to such a point of mmesign mahali,
Tuwezi jua.
Yeah.
this is quite a good deal, umeambiana sawa, right now as much as we are doing this as a team, when it gets to this particular point
Nice.
Yeah.
we shall have this agreement and all that. So probably maybe clout, juu hawa si ati
Maybe, yeah. Okay.
Watu wadogo wadogo
actress
No.
ama wanaanza.
wadogo, ati exposure and all that. So
Na by the way, can someone change, like tukisema wakianza hiyo film, si hatujui italeta like which type of amount. Tuseme umeshaeka your own target but isurpass, can someone go back and ask for more?
No.
Kuna no, kwa agreement inaweza sema, kuna hiyo clause itasema if ikisurpass, what do you guys do with that money? Mtarudi tena back to the drawing board.
Drawing board, yeah. Lazima kuna.
But set hiyo pesa itaenda kwa mwenye. Hii ni teamwork.
Oh, okay.
Mostly zinakuanga teamwork, yeah.
But kuna ile tu Josh ni beshte yangu. Kuna kafilm na feel turarue moja tuone litakuwa.
Supporting each other.
Si hakuna do imekuwa involved hapo, ni ile tu we know each other, we're in the same film industry and there's something here great. Na it and you, there's nothing that I will lose or something.
True.
And then una come to na ikibona now iko
Like boom, that's an
But
an advantage.
advantage to him and to me.
Ndio.
Juu mimi itanisaidia kuno like what I need to do.
sasa
Juu aisikae ati nimeona mimi nimekuja kusupport my brother here, alafu sasa anze kupata ni anapata 10 million views, I'm like, hey, wewe unafanya na kitu.
alafu aki blow up. But sasa kwa hii situation angalieni kwanza kwa hii ya Jackie, sawa? Kuna videographers of course, kuna script writers, kuna watu wana dress watu hapo, kuna hotels involved, kuna other people involved.
Yeah.
So hii si project ndogo. Hii si project ya friendship.
Inaweza kuwa, let me tell you, okay, kuna ndo nasema like for example,
Hakuna project ya friendship kenye na get point yako, but project ya friendship ni ile ya to shoot kitu tu haraka haraka.
Yeah.
okay, kuna hiyo, kuna ile tena aspect nimechanga changa do nifanye project big, but ni pesa yangu ya mfuko.
Yeah.
Sasa kwa hiyo, of course, kwa hiyo unakuja tu unaambia watu.
Ni kama tu ni vile ni kama kina na Satoto walianzanga, ukisikia story ya nani Butita, walianzanga tu kama
That's
Yeah.
kwa their own pocket, kufanya shughuli. We kama tuone wenye watakaa shughuli tuone, na from that ikakuja ikakuwa ni kitu wasi wanaipenda. Yani from one episode ndilijua inaweza za kitu kingine kubwa. Kwa hiyo from that one episode
But sasa unaona kwa hiyo situation kama hiyo, or useme kama J amesema kuna this amount of money, lazima itakuwa put down to an agreement either way. So aseme mimi juu nimetoa hii, when we start getting this money back, you have to refund me.
Lazima kuwa na hizo close.
Like ni kama tu investor.
So shida yake angetukujia, angeenda tu kuchukua lawyer yake aende kwa judge ama wapi pa koti
Exactly, it was,
Ndio
wa
yeah.
mimi nashangaa nitamsaidia aje.
nini tamsaidia aje akiclaim.
Sasa unasema hii ilikuwa tunakaa
But hiyo,
That's a clout kinda.
clout.
yeah. So
But watu wana grow kwa the creative industry.
But mi niko na swali. Must you clout chase for you to release something?
No.
Inalingana.
It depends.
it depends.
It depends. It depends.
Like it's more like una try to think outside the box. Maybe now people wanna overdo.
Clout chasing is not thinking outside the box.
Sio ni kuleta engagement so fast.
Yeah, hiyo ni ku engage wase.
Create and engage or
Like
Kugrasp watu
attention.
if people wewe kama ungesikia like kuna drama ya Jackie Matubia na amekataa kulipa someone, haungekuwa interested.
wengi.
Hii show kwani hii show inakaaje?
Nakaa.
Yeah.
Unajua the
Let me go and see.
It's true.
issue with clout chasing that I think people don't get it. Unajua kuna time utakuwa in a very big shit and people will be like, "Ah, ule ni clout chaser."
That is you. True.
Like naona kama kuna hiyo
So
Hata Bahati ilikuwa
disadvantage.
iko na
hivyo. Bahati si alianza tu the same
There's a disadvantage.
disadvantage, iko na
same thing.
Kama Bahati ilikuwa like amepost Wanyama na demu yake.
disadvantage. Eh?
Wanyama Joe Victor Wanyama. No, Wanyama, no, not Victor Wanyama.
Actually mi nilijua tu, okay, hawa hii ni clout chase, kuna kitu inakuja.
So, nilijua there's something that was coming up. There's something that come.
So actually me, my mind was hii ni ngoma inakuja.
You are prepared for that. It was a song,
Yeah, for me mi nilichukulia hii ni ngoma inakuja. So clout chasing is good, but
But clout chasing is good. Think
But there's a way, there's a
but it depends also how you're.
there's a way. And then una clout chase na nini?
way, there's a way you sell it.
You see how TZ's clout chase.
Yeah, oh,
Ay, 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 ay. Those people, they clout chase out of the box.
I think Kenyans, we are still in class of
Ni juu sisi tunatakanga kufanya kitu
but mi husema
Ni walitutusi na Kiswahili hatukuelewa.
hivi, tunatakanga kufanya kitu hivi. Tuko na project, ni clout chase kesho, kesho ingine niwaambie ukweli.
na translate.
That is not clout.
Inafaa ubaki tu na hiyo stand yako.
Clout inafaa kukua all through consistency, like uko too consistent mpaka watu wako like, hii ilikuwa ukweli. And then sasa you just
The TZ they know it. The kina TZ they know it. Kina Harmonize hao. They know how to do it.
kwani why you laughing?
But at the end of the day, clout chasing inafaa kuwa na, as in, why are you doing that? Na get. Kuna ule tu mtu ataamka clout chasing and aongelewe tu and then there's nothing to, hakuna kitu anafanya, una get.
Alafu hakuna kitu ingine anafanyanga.
Kuna mtu anataka tu aongelewange tu.
Tunatafuta pesa yani tutafutia maneno.
And lazima ni kuwe topic of the trend. But at the end of the day, mi clout chasing naweza sema ni mbaya nenye ina involve families.
Watoto
Family true.
Manze na watu hiyo ndio kitu naweza sema for me, ikifikia hapo manze, rika hiyo clout chasing.
sana sana.
But mi husema me I believe one thing. Ka kitu ni kubwa ni kubwa. Either you clout chase or don't clout chase.
True.
Ka kitu ni big ni big.
Kama hiyo akina Bahati, they need your clout chase.
Si kuona need ya ku clout chase.
It was something big.
Yeah, there was no need of them clout chasing. Hiyo ilikuwa too big.
Yeah.
Kila kitu ni kubwa ni kubwa.
Netflix, wewe unacheza wewe big, it's big, yeah.
Nikaa tu Diamond. Diamond si lazima clout chase. Yeye hata anaweza amka leo asubuhi na release ngoma.
Na aki clout chase.
Na kaa ni kubwa ni kubwa.
Lakini anaipush.
Na
Na aki clout
Eh,
naipush.
chase.
Yeye push kile, yeye push.
exactly. Exactly.
Imagine mtu kama Diamond venye ni mtu mkubwa, lakini huyu ni msee analipa ad YouTube.
Na push.
Song yake iwekwe kwa ad ya song ya mtu.
Munjue.
Yaani marketing ya watu.
Hamjui.
Yeah.
Zombie.
It's another level, Simba.
It's out of it.
So as we finish up.
So
Menja ajui Diamond ni nani. Menja, do you know Diamond?
Me, I just like to wear diamonds. But sinasema I
Where?
Where?
like.
Oh, you like.
I don't, lakini napenda mniokoe.
You like,
Hauna uwezo.
Unalia sana.
sema you love, not you like.
I would love to wear.
Unajua ukisema you like, it's like you normally put them on.
Serikali. Man.
No.
Serikali ingilia kati.
I would love to wear some diamonds.
Yeah, sema you love.
Anyway, me, my question is, before tufunge, as in this people, do you think that the industry will be flooded now With more people that won't have the jobs, even if it's giving the job opportunity. Like saizi kila mtu akitaka kwenda shule, sasa kila mtu anamwambia join the film industry. Even these people who like to be creatives, kila mtu anataka, everybody wants to be a creative in this.
Wait first.
Manja, I'd love to answer you.
Acha nimejibu, acha nimeuliza.
Before tuulize swali yako.
Munaona? Munajua kenye nasema?
What's tunataka to define what's a creative for you?
Yes.
God damn it. Umenimaliza.
What's
Hata mimi nilikuwa nataka nikuzime.
Okay, for me, it's someone who comes up with something and then feeds it to people that they think those people like the same thing, but they don't do it on a daily basis.
do you think do you think you're a creative?
Me?
Mm.
Where?
You create.
Hebu
Ushaanza.
Yes or no?
jibu. You are.
Eh?
You are.
Me, I'm creative.
You're not a creative.
You create,
You bake.
You are a creative.
you bake.
You bake.
You bake.
Manze, that's creative, manze.
Not everyone can bake.
Yes.
Kai.
Not everyone can draw that thing. Not everyone can write that.
Unadhani creativity ni ku act pale na nini?
Wadhania keki kuchora hiyo kitu hapo
Unadhani
Ni that's
juu ni
rahisi?
creativity, manze.
nini?
That's
Me, I thought people know that. I'm sorry, guys.
You see?
Unajua, when it comes to creative industry, we don't mean film industry.
Or entertainment.
It's a big
You get? You can be an artist, you're in creative. You can be a DJ, you're in creative. You can be a designer.
A print.
You get a printer. Yani anything that does art bado ina considered as creative.
it's a basket creative.
Why?
So si ati film industry itakuwa flooded.
So what was your question before we
Sasa hata mmeni flood my brain.
Unajua nini? Me, I love it when people storm somewhere. It makes that thing okay, first of all inafanya ikuwe flooded. Second, people think outside the box.
Yeah.
Be innovative.
What makes you unique? You know, when I became a photographer, kila mtu alikuwa anaenda shule kufanya photography. But what were making people to stand out? Creativity.
Mm-hmm.
People think outside the box.
Yeah.
So the more people wataingia into film industry, utaona movies zenye vile zitatoka.
Yeah.
Okay, so competition is
Because Bahati amecreate standards. So hakuna mtu anataka kulower any standard.
Yeah, wanataka kuwa on top of him.
Kila mtu anataka ku up their game. Ku up their game. So competition is always good.
Nakwambia, for example,
Unaona ka Nigeria, it's very high in competition. When it comes to production industry, the competition is tight.
Na sasa hao watu wote, if you all go to the film industry, nani atawahire nyi
Hatuwezi enda sisi
It
wote?
wote.
grows.
the cake is big.
Sasa
It grows.
It grows.
uanze kuambia mtu ati, oh, you have to think out of the box.
The cake is big.
Yes.
You have 100 people
You don't
Wewe unajua watu
and you only
even have to tell
wangapi wana bake?
want one person.
someone. You don't have to tell someone to think out of the box.
Do you know how many people are baking right now?
Interview iko na 100 people, but you only want one person.
You're a creative.
Yes.
99 people muambie, oh, think out of the box better.
Yes. Yes.
Okay, how many radio station do we have?
Yes.
We bana, mi sijui, sisikiangi radio.
Haina shida kama hujui, but kuna na a number,
Okay, how many podcasts do we have right now?
A lot.
Exactly.
Na inakosa watu kuona, watu wa kuona kweli.
How many artists do we have? So many.
Lakini na wanasikizwa wote.
Watu wanasikizwa.
Yes.
So hakuna mambo na kukua flood.
It's just like wewe fanya kuwa creative ni nini?
Wewe jaribu nini yako ikipenya, that's it.
Yes.
So with that, yeah.
Actually, you just focus on your part. Just do you.
Competition is good, Menja.
Good.
Yeah, mi sijakataa na competition.
Sana.
Mimi shida yangu ni like everybody to just go do it.
Flood. Floods za Nairobi
Like kila mtu
Yes.
zilimaffect.
amekataa, sasa mtu mwingine hana kitu ingine
Yes.
We tuna understand floods za
anasema,
Yeah.
Nairobi zilikuwa affect. So hata flood.
Ah, thank you guys. At least.
So guys, I think
Amna mzima.
did you need me here today?
we are done with that. So you guys, kama una mkwe mna watch Kenyan content,
Yeah.
Yeah, let's promote our own.
Kenyan film.
Let's promote.
Yeah.
Mimi naweza recommend one.
Kuna
Inajita Antain Kantai. See. Hiyo series ni ya hiyo ni series
yenye tunaona kwenye unionjesha ime nini? Ilikuwa inaitwa
ni mpya, hii ni mpya. Na imagine wakina Abel hawa wasee ni wakali. Our imagine why push hata you don't know ati kuna nini iko Showmax na ni sick.
kwa Showmax ama?
Yani wame bring aspect ya Breaking Bad in a way, lakini sasa local.
Ah, nice.
So local. So that nini, hiyo ni drama, ni comedy, sijui anaita aje, sijui ni more like comedy, lakini kuna some drama hapo kali kali and ni thrilling pia. Ni kitu ukiona hivi uko like uko glued. Juu mimi before I knew ni like wakina Abel wa mashoot, nikakuwa like Mbona hii kitu ina capture my attention na ni episode 1 like this? Niko like, I want to watch more and more.
More and more.
Ndo after nini zikipanda nikaona akina Abel au ndo na Philip Studios, Philip Production.
Philip Production.
Au ndo executive producers.
Yeah, so Kenyans.
So watchini Showmax iko na mashow tamu tamu, na for that series mtaipenda.
Na Showmax anafaa tuone.
Pia mimi niko na nini nataka muwatch.
Showmax anafaa tuone kitu hii.
Gani?
Mi niko na nini nataka muwatch. Not You Podcast.
Nice.
Peace out.
Hiyo ni
Peace out.
Bye
film.
Done.
guys.
Bye bye. Na subscribe.
Ni film. Hiyo ni film.
We are done.
Hiyo ni film.
Kenyan content. So umesema Kenyan content.
Okay, yeah, okay. But tulikuwa na
Yeah.
We've wrapped it.
Mi ni mtizedi.
We, shut up.
muwatch Pepeta pia.
Hey,